Isipokuwa Gathua anajua anakujanga pengine, unajua mzee, sasa hao watu wetu unaweza angalia ile picha iko hapa Mheshimiwa Rais. Huu ni mkutano ambao tuliarifiwa na mtu ambaye amefanya jitihada kubwa sana hapa, anaitwa Dennis Itumbi. Thursday saa 3. Hawa wote tumewaambia wakuje kwa siku ngapi? Kwa sababu rais amekubali. Situmpige rais wetu makofi jameni. Nikupongeze kwa kutupa huo mwaliko wa kukubali tuwe mahali hapa, kwa sababu sio desturi. Na kama ungetuita na utupe muda mrefu Mheshimiwa Rais, wewe unatujua. Ukitupa 1 week kama hii ni ya siku mbili, tutakuja watu 1,200 ama 300 ama milioni 1 ukihitaji yote Wakorino wakuja hapa ndio tuhesabie State House, tutakuja. Nataka niseme hivi, Mheshimiwa Rais, kuna kitu moja umetufanyia maana sana. Pengine watu hawajui, tunaongea kwamba niko na mwenyekiti mwenzangu Bwana Sami Nene, mpigie makofi. Tulipata ujumbe kupitia kwa Itumbi kwamba Mheshimiwa Rais anasema anataka tuungane pamoja, timu ambayo ilikuwa inapigana na ile nyingine. Na Mheshimiwa Rais, tumekaa chini zaidi ya sasa ya miezi 2 na mwezi wa 3, mpaka hii kanisa leo unaona imeleta sisi zote kichwa moja. Wewe unajua ule mwenyekiti ambaye alikuwa mwenyekiti wakati ule na ambaye tulikuwa tunapingana naye ndio huyu mhubiri wa leo sasa kabisa. Mheshimiwa Rais, mwenyekiti mwenza ni huyu ambaye ni Sami Nene. Sasa angalia wale wengine, angalia yule rafiki yangu ile mkali kama stima, anaitwa Isaac kutoka Nakuru. Isaac, simama. Unaona sasa wewe Mheshimiwa Rais unatuona. Hii timu Isaac ndio timu Gathuo, timu Samuel ndio timu Nene. Sasa hatuna hizo timu, tumemaliza na tumefunika. Na hao washirika wetu wametuahidi hakuna nafasi nyingine ya kurudi nyuma mahali tumetoka. Kwa hivyo wewe ndiye umekuwa mwanzilishi ya kushikanisha Wakorino. Imagine bila kilemba kwa kichwa, lakini wewe umetushikanisha. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, sisi tunataka kusema hapa mbele yako. Tulikuwa tumechafuana sana. Tulisema hao watu wamekula mashamba yetu yote. Tumekuja hata kwako na tukakwambia hii watu wameuza hata ile shamba ulipea sisi eka 2 wamekula. Mimi nimeenda mpaka kwa hiyo shamba sasa. Hiyo shamba yetu yenye ulipea si Mheshimiwa Rais, nimekanyaga huko na tangu 2018 mimi sikuwa nimejua mahali iko, sikuwa nimekanyaga. Lakini kwa ushirikiano ambao umebuniwa na ofisi yako, sasa mimi nimeona shamba na ni eka 6 na ni shamba maridadi na kubwa sana. Kitu ambao nitakuomba tu Mheshimiwa Rais, jambo ambalo ulituanzishia kama vile mhubiri ameguzia kidogo, ni jambo la maana kuliko kitu chochote. Sisi kuna wakati hata tungeenda kanisa na vilemba, wanatuambia hiyo shule mtu hawezi soma kama ako na kilemba. Sasa werevu iko kwa nywele badala kichwa. Sisi hao Wakorino wenye wako hapa tuko mpaka na madokta. In fact, kwa minajili ya kazi ile iko mbele ya ile shule ambayo ulituahidi, tumesema wale madaktari wote, madokta wote wa Korino wakuja wakanyage hapa, tukae na wewe chini Mheshimiwa Rais, tusaidiane pamoja. Na katika maisha yako, mimi naona watu wanasema mtu akikuja State House mara amefanya mara ameenda. Wacha tuambiane ukweli. Hata nyinyi wanasiasa, Mheshimiwa Ichung'wah, mkumbukage hata tulikuwa na kilemba tuko na kura. Nani aliwaambia kama tuko na kilemba sisi hatuna kura? Nani alisema sisi hatuwezi ongea tuseme tunataka ama hatutaki? Nani alisema lazima tu? Sisi ni wazima. Sisi tuko na mimi niko na karibu 70 years. Na kwa hivyo wakati tunakuja kusema tunataka kutetea hali na mali ya kusaidia watoto wetu baadaye, hatutaki mtu anakuja katikati yetu na mwenye kutusaidia. Hatutaki. Sisi Wakorino tumefungua mlango. Kama Mheshimiwa Rais wetu Ruto amenunulia sisi eka 6 ya shamba na ametujengea Bible School ya kwanza Kenya ya Wakorino.
Kama wewe unaona ni mbaya, na wewe nunua eka 20, jengea Wakorino basi. Hiyo ndio njia ya kupita sasa. Hata sisi tumejua hii kura yetu iko dhamana. Na tunaenda mahali tunaona tunasaidika. Na tunataka mahali tunawekewa akiba ya watoto wetu kwa sababu ya kesho. Mheshimiwa Rais, tumeona ya kwamba ni vizuri na tumekubaliana na huo wito. Na huyu ofisa anaitwa Itumbi amefanya kazi ambayo ni ya maana, ambayo sijui nitasema nini kwa sababu kwa siku kadhaa ameweza kufanya ile kitu haingefanyika karibu miaka 8 ifanyike kwa siku 3, kwa wiki moja, kwa mwezi moja, kwa miezi 3. Tunasema Mungu ambariki ama asimbariki? Si ambariki. Sasa Mheshimiwa Rais, naomba wewe hivi. Nakuomba kwa niaba ya Wakorino, nikushukuru sana. Kuna mambo kadhaa umetusaidia. Na ukweli ni hiyo. Umetupea walimu. Kuna hata saa hii watu ya KWS wako na kilemba. Lakini mimi naomba leo kwa sababu Deputy President ako hapa. Iko vijana watatu wa Korino walivutwa kazi kwa ofisi yake. Na ni Wakorino. Si ni vizuri kusema hivyo? Ama namna gani? Na kwa sababu leo wako Deputy President, hii watoto hawakuwa na makosa. Na ni watoto 4 tu. Na hatuna ingine kwako. Hii watoto 3 na tumelia mpaka tunakuja kwa baba kila siku. Na wewe sasa tumekutana kwa baba. Si useme vile baba atasema imekuwa hivyo na imeiva. Hii watoto wamekonda mpaka karibu wakufe na shida. Na hawakumaliza hata zaidi ya mwaka moja kwa kazi. Kwa hivyo vile president pia anafanya, na wewe tusaidie laini hiyo. Hiyo ni yako, hata hatutarudi kwako president, kwa sababu sasa si mwenyewe yako. Si walivutwa hii nyumba ilikuwa hapa chini town mrefu. Hii opposite. Inaitwa itakuwa aje? Annex. Wako pande hiyo ya annex. Sasa hiyo Mheshimiwa Deputy President, hiyo vijana sasa ni kila ile mzee sana ako na watoto 2. Mmoja alivutwa, mama alikuwa mimba. Mwingine alivutwa, mtoto ni moja. Mwingine alivutwa, watoto ni 2. Sasa hii angalia, Wakorino wakiangalia roho anaamuka, na sitaki roho aanze kuamuka. Sio ni mzuri kusema hivyo. Kabisa, ni vizuri kusema kwa kweli. Ile jambo tu nitakuomba Mheshimiwa Rais, kwa sababu sitaki kwenda sana, ni kwamba huo mradi wetu ambao ulituanzishia, sasa mahali tumefikia, tunakuomba hata ikiwezekana, sisi tulikuwa tumeongea na kamati yetu hii yote ikiwa pamoja, hawa makuhani wako hapa, makibishop wako hapa, hao wote wako hapa, na unaona umoja wetu. Sisi tulikuwa tunataka hata kesho tuwaambie tulale hapa town na hawa makuhani hawa, asubuhi tuende kubariki ile ploti, ndio tujue hiyo ploti sasa tumewachia rais wetu, ile kazi anataka kufanya aendelee pamoja naye, na itakuwa imetusaidia sana. Sisi hatuna mambo mengine ya kusema ya kupitia kando. Jambo la mwisho, naomba wewe Mheshimiwa Rais, hata kama kuna idara ingine haitakangi watu ambao hawana kilemba, pia tuna watoto wetu ambao hawana vilemba waliwacha, na ni bado ni wetu tu. Unajua mtoto yako hata akianguka bado ni ya nani? Kwa hivyo ile kazi ambayo inaweza patikana kidogo, hata kama ni askari na haitaki kilemba, pea sisi Wakorino. Watoto wetu wamejaa tauni hii, wamejaa kila mahali. Kama ni kazi imepatikana, hata kama ni ya forest kidogo, pea, unaona hata ile umepea sisi, na mimi najua hao wanajua kwamba umetutoa mbali sana, vile hatujawahi pata kazi kwa niaba ya kilemba. Hata hao waheshimiwa, Mheshimiwa Ichung'wah, habari yako? Zamani hatukuwa tunaelewana, lakini najua sasa hivi tunaelewana. Sasa ile kitu mimi naomba hata hao waheshimiwa, msikubali na leo au neto kwenda kwirana kaona inywi. Msikubali hata hao waheshimiwa kuwapeaka kura kama hawachukui Wakorino mbili kwa ofisi yao. Wanataka kura ya Wakorino lakini hataki kukaa karibu na Mkorino. Tuyo tuna kama president peke yake amechukua watu amejaza huko juu. Iko nini? Si ni afadhali tufuate hii mwongozo ya president. President ambaye ako na roho ya kusaidia Mkorino. Na nyinyi watu wetu na nyinyi ambao mnajua Kikorino ni nini, si mkubali kutushikilia. Ama namna gani Ichung'wah? Nashukuru sana Mheshimiwa Wainaina, mjumbe ya kwangu mzuri sana, na kwa hiyo machache na mengi sisi tunasema tutaenda mbali na hatutawachana na ile kazi yote tumeamua kufanya. Na Mheshimiwa Rais, hata ukisikia tumenyamaza, macho tunaona na masikio tunasikia. Mungu awabariki.
Asante sana Archbishop Paul Gathuo kwa maneno ya busara. Tumpigie makofi mazuri. Ambaye nitaalika ndio anene kifupi ni ambaye atanena kama co-chair wa muungano wa Akorino wote na Israel. Tumpigie makofi mazuri Sami Nene mchungaji. Karibu sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amri Jeshi Mkuu katika nchi hii yetu, Deputy President Kithure Kindiki, all protocols observed, na wasalimu wote katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo. Mtukufu Rais, siongeagi hivyo, lakini kwa sababu ya kutoka siku ile ulitumana, unataka maombi ya Wakorino. Imekuwa ni siku ya mkesho, kutembea na kufanya mipangilio mpaka tuone hii hafla imekamilika. Na tunashukuru Mungu kwa sababu imekamilika na tunaona inafana. Mtukufu Rais, ningetaka kukurudishia shukrani kubwa sana sana kutoka wakati tulianza muungano wa Wakorino. Tulikuja kwako ukiwa Deputy President pale Karen, na tukakuuliza na tukakusihi sana ukubali uwe mwanachama wa kamati ile ilianza muungano, na ukakubali. Na kutoka siku ile ya 2016 umetembea nasi na hakuna siku hata moja umetuachilia. Na kwa sababu kila kongamano linakuwa na historia, kama vile tumekuja hapa kuna historia ya vile tulianza. Ningetaka kuwatambua wale ambao walikuwa ni viongozi wa kwanza wa General Conference of Akorino Churches Assembly. Tafadhali nawauliza wale wako wasimame ili waweze kuonekana. Tuko na Archbishop Samuel Kinyanjui, yeye ndiyo chairman wa General Conference. Tuko na Bishop George Rukemi, yeye anaongoza wachungaji. Tuko na Right Reverend Sami Samuel ambaye ni Vice Chair. We have our SG Macharia Prince. We have Director of Programs ambaye ni Reverend Timothy. Asanteni sana na wao wengine ambao hawajakuja. Pia ningetaka kuwatambua viongozi ambao wamekuwa wakiongozwa na Archbishop Paul Gathuo. Tuko na patron ambaye ni Archbishop Paul Gathuo. Tuko na Bishop Isaac ambaye ni National Coordinator. Tuko na mchungaji mwingine ambaye ni Lucas, naye ni kiongozi pale. Tuko na mchungaji mwingine anaitwa David. Tuko na mchungaji mwingine anaitwa David Karanja Mararia. Na tuko na huyu tunamjua sana, tunamuita DM, Discipline Master, kwa sababu kwa mikutano ukitoa mchezo anakufukuza nje. Huyu ni Bishop Moses, na hawa wamekuwa ni viongozi wa maana sana. Kwa hivyo wakati rais ulitumana, mimi nilipigwa simu nikaambiwa rais ametumana, anataka ile mkutano ya Nakuru na ile mkutano ya Nairobi ikutane na ifanye kazi pamoja. Na tukachukua huo mwito, na ndio sababu Nimekuwa silali usiku na mchana. Nilikutwa na wajumbe ambao pia ningetaka kuwatambua, kwa sababu nilisikia Kimani Ichung'wah alikuwa mbali tu, alikuwa anatumana. Kulikuwa na Mheshimiwa Aris ambaye alikuwa anakuja katika mikutano yetu. Tulikuwa na Mheshimiwa Mburu Kahangara ambaye amesimama na sisi. Tumekuwa na Mheshimiwa Mashukuru na tumekuwa na Mheshimiwa Kawanjiku. Hawa wamesimama na sisi. Mheshimiwa Koge Investor, naona leo umefunga au umevaa jacket ya white, hata kilembo ungefunga kama Moses Kuria. Ha? Asante sana. Hao ndio watu ambao wakati ulitumana, lakini kwa sababu tulikwama kidogo, tumekuta ndugu yetu ambaye anaitwa Dennis Itumbi, na pahali tulikuwa tumekwama akafanya jitihada kidogo na tukakwamka na tukaendelea vizuri. Kwa hivyo tunakushukuru sana Rais. Hii imekuwa ni mkutano ya maana, ni kwa sababu ya kuona ni vema hawa watu groups wawili waweze kukutana na kufanya maombi pamoja. Asante sana na Mungu akubariki. Ya pili, ningepeana historia kidogo tu ya hili kanisa la Wakorino. Ilianza mwaka wa 1920 ama 2022 na imemaliza miaka 100 sasa na 23. Na Mheshimiwa Rais, wakati vitabu vitakuwa vikiandikwa vya kumbukumbu katika kanisa la Wakorino, at no one time you will ever, ever be forgotten. Because wakati nilikuwa kijana mdogo nilikuwa naenda kumwimbia Rais Jomo Kenyatta, nimemwimbia Rais Moi, na pia tulikuwa na yeye Kibaki, tulikuwa na Rais Uhuru, lakini hatujawahi kupata ardhi ambayo inaitwa ni ardhi ya Mukorino. Lakini wakati tulikuja kwako Mheshimiwa Rais, tukakuomba tukakwambia kuna shida, kuna huyu Attorney General amesema maneno ingine ati kila mhubiri lazima awe na degree. Tukaona wachungaji wetu wote wameenda nyumbani kwa sababu hawa ni watu wa kunenewa na roho. Sasa wote watafukuzwa. Wakati tulikulilia, ulikubali na ukasikiza na ukasema ni lazima utatujengea shule. Tulikuja kwako na ninakumbuka ukipiga simu kwa mtu ambaye alikuwa anaitwa Mureithi, ukamwambia nataka kununulia Wakorino shamba, na kwa sababu nataka kwenda maombi pale Kasarani na ni wiki mbili tu zimebaki, nataka hiyo kitu ukamilishe haraka, niende kule Kasarani nipeane title deed. And it was done. May God bless you. And since this religion was started, the year 19, because they are wearing turbans like me, the way I was denied an opportunity to work, qualified, capable, but I was denied that opportunity. Please, national appointments. Sisi tunaweza kufanya kazi kila pahali, kila idara, kila sehemu, hata hapa hapa tunaweza kufanya kazi. Kutoka kufagia mpaka ile kazi ya juu zaidi. Tuna madaktari, tuna walimu, tuna wenye itifaki zote tuko nazo. Kwa hivyo tunakuomba Rais, unajua hata wakati tulikuwa tunakuja kule Karen, lakini wakati ule ulikuwa umefungwa sana. Na ninakumbuka Hata nilisahau kusema hii mambo ya land. Tumepigwa sana. Archbishop Gathuo hakujua ya kwamba hatukupewa ile land ya Mai Mahiu 10 acres. Sasa alikuwa anasema tumeuza land ya 10 acres na hakuwa anajua, lakini ilitangazwa Kasarani wasi wasi, watu wote wakiona ati ya kwamba tuko na land of 10 acres ambayo tutajenga conference. Hakuna kitu tulipewa. It is good you hear this today that we did not get any land other than the land that the president bought at Mavoko. Ya pili, my co-chair was made to believe that we were given a land of 5 acres worth 100 million. The only thing we received, Your Excellency, ni dummy title deed. And that is what we are retaining up to date. We don't have any land. We have never seen it. We tried to look for it. We did not get it. So, Your Excellency, tunakushukuru sana. Ukiona tumekuja kwa wingi hivi, ni kwa sababu hutaweza kusahaulika katika historia yetu. Kwa hivyo tunakuuliza, kuna boards ambazo wazee kama sisi wale wamesoma wanaweza kuingia. Kuna boards ambao vijana ambao wanakuja wanaweza kuingia. Hawa vijana tuko na professional ambao wamesoma. Kwa heshima Rais, kwa sababu tunakupenda, tunakuuliza utuangalie hapo. Tuko na vijana ambao ni wasichana, vijana ambao wamesoma, wamehitimu katika nyanja mbalimbali. Hata hao vijana kwa sababu wako katika hii rika ya majensi na mengine na wengine. Na ukiona mtu amefunga kilemba na ni mjensi, ametulizwa, ni kama vile tunasema tuliza ball. Tuliza ball, tuliza ball. Hawa watu umetuliziwa na Mungu. Hawa vijana wametulizwa. Na kwa sababu wanataka kazi, tunakuomba. We also look for empowerment kwa mama wetu na hawa wayuthi pia. Mambo haya yakiangaliwa, hata kwa polisi ninaonaga makarasinga. Kuna mtu alikuwa ananiita Local Singh. Tukikutana ananiambia, how are you Local Singh? Ni kama madharau, lakini I was proud about it. Lakini Rais, tunakuomba tuwe included katika mambo kama haya. Hiyo point nyingine, Your Excellency, nimeongea sana kwa sababu tunakosaga nafasi ya kukwambia mambo kama haya. Kuna national events tunaonaga watu wengine, sitaki kutaja ni kina nani na nani. We would like also to feel proud. Mkorino akija hapa na kanzu yake na aongee na lugha yake ya Kikuyu ama ya Kijaluo kama huu. Na kuna mchungaji mmoja amekuja anaitwa Rugut kutoka all the way kutoka Nandi. Ndiye huyu Rugut. Huyu ni wa kule kwenu. Asante sana. Tunaomba katika national events, Your Excellency, tuwe tuna kuwa considered. Kwa sababu mambo hayo tunasahaulika. Today nikimalizia, Your Excellency, kuna maono ulikuwa nayo